Bana, kwa mujibu wa watu mbalimbali, lakini pia kwa kile ambacho kinaonekana kwa sasa hivi bana, kinaonyesha kabisa shahiri kabisa kwamba Harmonize kuna sehemu anakwama, sehemu kubwa zaidi. Utakumbuka ameachilia ngoma hivi juzi tu hapo ya Dar es Salaam, na ngoma mpaka sasa hivi iko sokoni, lakini haijafanya vizuri by the way. Lakini Harmonize amekutana na comment nyingi nyingi zaidi ambazo ni mbaya, yani zikiwa zinamcriticize kwamba hakuna kitu ambacho amekifanya kwenye ile ngoma, yani kwenye uimbaji wake hakuna kitu ambacho amekiimba mle ndani. Sasa wakati Harmonize pia akiwa na bezi zaidi, tulikuambia hapa kama utakuwa unakumbuka habari au story mbalimbali ambazo zilipita hapo, lakini kama bado ulikuwa hujafungua unaweza ukaenda pale ukafungua ukasikiliza. Bana, moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo kwa sasa hivi yanamkwamisha Harmonize binafsi naweza nikasema bana, ni mapenzi. Mapenzi kwa sasa hivi yanamuendesha Harmonize crazy sana. Utakumbuka Diamond yeye yuko focused na muziki, lakini utakumbuka Diamond yeye akiamka akilala anawaza show, akitoka kwenye show anawaza kuingia studio. Lakini Diamond pia ameonekana kwamba yupo kimkakati zaidi kwenye masuala mazima ya muziki. Yaani Diamond yeye utaona kwa asilimia kama 99 hivi pointi 9 utaona hata vitu ambavyo anavionyesha kwa watu au vitu ambavyo anavifanya kwa watu, utaona anafanya vitu zaidi kwa ajili ya mziki. Utaona kwa mfano akitoka kwenye show anaingia anaingia studio, akitoka studio anaingia kwenye show. Utamuona labda ukimuona tofauti nje kidogo ya mziki Diamond, utamuona kwenye labda kuna matangazo, promotion mbalimbali kama anavyofanya, kama juzi alivyofanya na kampuni mbalimbali. Kwa hiyo yeye Diamond ameonekana kwamba ni mtu wa kazi, ni mtu wa kumake hela. Huenda labda zile ndoto zake za kuwa tajiri namba 1 duniani huenda labda zikafikia kutokana na investment mbalimbali ambazo anaziingiza. Utakumbuka Diamond mwenyewe alishakufunguka kwamba kwa sekunde moja tu anaingiza shilingi 6,000. Sekunde moja nding ikigonga, yeye anaingiza shilingi 6,000 za Kitanzania. Kwa hiyo kwa haraka haraka pia huenda kuna mengi zaidi ambayo yanakuja very soon. Lakini kwa upande wake Harmonize bana ameonekana ni mtu ambaye mapenzi yamemtawala sana, licha ya vurugu kuongeongea sana, kusema kwamba anaweza anafanya nini, lakini juzi kati tu hapo tumeshuhudia ameondoka na tuzo 3 tu kwenye zile ambazo zilikuwa zinatolewa na TMA, lakini Diamond huku akiondoka na tuzo 5. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni distance kubwa kiasi gani, lakini hata ukiangalia namba pia kwenye mitandao mbalimbali ya kuuzia mziki, Diamond yuko mbele na yuko juu kwa kiasi kikubwa. Of course Diamond ni msanii mkubwa na ameanza kitambo, lakini Harmonize pia uwezo huo anao kwa sababu kipaji anacho. Shida kubwa zaidi yeye Harmonize bana inayomponza ni mahusiano, mapenzi. Yani ameweka mapenzi mbele zaidi kuliko kazi. That's why hata kwa sasa hivi ukiangalia anazidi kudrop kila siku kimziki. Utakumbuka hit song ambayo anayo mpaka sasa hivi kila siku tutakwambia ni nyimbo yake ya Single Again. Harmonize ana single, ana track nyingine kubwa zaidi ya Single Again. Lakini ukiangalia juhudi za kuipata hiyo ngoma kali zaidi kama Single Again ni hakuna kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuone kwamba itakuwaje na kwenye mziki wa Harmonize nini ambacho kitaendelea. Utakumbuka pia juzi tuzo zake alichukua, mtu ambaye alichukua ni Malaika, na Malaika pia tunaelewa mshepo wake, na sasa hivi Harmonize pia ni mtu wa hayo mambo. Kwa hiyo sio ajabu tukashuhudia kwamba Harmonize sasa hivi anaingia tena kwenye mahusiano na Malaika. Tuone pia hii itakuwaje na sisi tutakusogezea, lakini tegemea kukutana na ngoma kubwa zaidi kutoka kwa msanii Diamond baada ya kuonekana ameingia studio. Na Diamond tunajua pia ni mtu wa kazi. Kwa hiyo very soon tu hapo tunaweza tukategemea ngoma nyingine mpya kubwa zaidi kutoka kwa Nasibu Abdul. Lakini kubwa zaidi bana, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV ili kuwa kwanza kuliko kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Bm Mbasha.